Kusema sasa hivi ni kuleta kwanza pole tena kwa raia wa Uvira, kuanzia Katogota mpaka Makobola, tunapanda vilimani. Nasema pole sana, pole sana kwa magumu ambayo yanaendelea kutupata. Mnajua kama tangu vile ya Goma ilianguka, tangu vile ya Uvira, vile ya Bukavu ilianguka, tangu cité ya Kamanyola ilianguka, magumu ilianza pale kwetu kupitia jeshi incontrôlé ambao walikuja kujimwanga pale wakikimbia na wengine wakijiinstaller pale. Magumu ilikuwa mingi, maafa ikaanza, masasi kila siku. Mimi nilikuwa kwa safari, unajua kama vile ya Goma ilianguka, mimi natoka vacances parlementaire, mais nikasema non non, il faut nishuke Uvira. Ni wakati niko nashuka Uvira na kuwa Kalemie, vile ya Bukavu ikaanguka. Donc nasema pole, sisi ku niveau yetu hatulale. Mnajua kama wakati Uvira mambo haiko kumstari, na sisi hatuwezi kulala. Kila siku benye binafika pale tuko na kutanana na wakubwa, tuko tunalia wakubwa wasaidie. Jana usiku tulikuwa na chef de l'État. Chef de l'État alireconnaître naye kama kuko wajeshi wenye wako incontrôlés, wenye wako wanaua watu, wako wanatesa watu. Alireconnaître effort yenye wazalendo na jeshi wenye uko kumstari wako wanafanya. Alileta naye pole kwa raia na kutupromettre kama iko napiganisha malgré ma faiblesse yenye inakuwa kwa jeshi yetu. Mnajua kama jeshi yetu ilikuwa infiltrée depuis vita ya Songa Mbele, ndio wakati Wanyarwanda waliingia kwa jeshi yetu na kuacha wanaharibu mambo. Mnajua kwamba ilifikia wakati chef d'état major général anakuwa Mnyarwanda James Kabarebe, Dieu merci, alikuwa déjà sanctionné na mali yake kuwa gelée huko Ulaya na wazungu. Chef de l'État alituonyesha madémarches ambazo iko nafanya pour que usalama uweze kurudia kwetu. Et donc hii vita sio vita tu ya Mnyarwanda. Sisi tunaona Mnyarwanda ndio tunapigana naye, hapana. Naweza kusema kama tunapigana na communauté internationale, tunapigana na ma multinational njo ziko zinatuvuruga, kwa sababu kama mnaangalia vifao vyenye Rwanda inatumikisha, Rwanda haina hata moyen ya kuwa na ile vifao, lakini kwa sababu sisi ndio wenye nchi, hatutaweka mikono chini, tunapaswa kupambana, tunapaswa kushimama malgré faiblesse zenye tuko nazo. Tunajua kama Mungu yuko upande wetu, na hii vita tutaigagner tu, tutaigagner tu, tutaigagner tu tôt ou tard. Labda haitakuwa leo, labda haitakuwa kesho, mais population ya Uvira ijue kama, comme j'avais dit, Uvira na Fizi tunaweza kuingia kwa historia ya Kongo kama ni grâce ya population ya Uvira, ni grâce ya population ya Fizi njo Kongo mzima iliokolewa. Mimi personnellement j'ai été de la société civile, munajua sio siri, niko napambana na wenzetu wa Bukavu kuambia comportement yenye société civile ya Bukavu ilikamata ni comportement ya kijinga, haiko comportement ya kizalendo. Ile kudémoraliser jeshi yetu, ile kudécourager population kusema kama non non, kama hamuna nguvu ya kupigana mwache tu waingie. Hapana, banani waingie? Adui aingie?
Eti walihofia labda watu wasife wengi mjini katika mji wa Bukavu.
Bo, kisha waache nchi iende, kisha waache nchi iende, kisha waache nchi iende, eh?
Mbona sisi hapo Uvira tulishakufa? Tumekufa juu ya nini? Tumekufa juu ya nini? Sijui ya kutetea Kongo mzima. Eske mnajua kama leo rais angali napumua kidogo, kama Kongo tungali tunapumua kidogo, eske mnajua kama ni juu ya Uvira? Kama Uvira tungeweka mikono yuri sasa, wenzetu Bukavu babwana waliingia, hakukuwa mafa kwa sababu hakuna mwenye alipenda ile mafa. Na kama FARDC, wale wa jeshi contrôle, kama hawangefanya ile ujinga, kama hakuna hatu kama tukonetre ile madega, na kama hivi hivi tuliungana nabo tunajipanga mzuri, labda kama tulishakamata hata Bukavu. Angalia risasi yenye tulipoteza pale, wana journalist, angalia risasi yenye tulipoteza pale entre nous, tuko napigana. Si bangekuwa wanasema bandugu, tuikale chini tuongee, sie problème yetu par exemple ni njala. Sisi tuko napima kusaidia wazalendo kidogo kidogo, mais est-ce que tuko namaliza besoin zabo zote? Hapana. Eh? Eske mnajua kama mimi Honorable Claude Misare mpaka jana wakati tulikuwa kwenye kikao, eh? Niko naenda na sensibiliser wenzetu wa collègue, bandugu yangu mnisaidie, bandugu yangu mnisaidie. Huko collègue, yeye collègue kimatu gana nikuta si honorable, niliona video huko milima. Unajua ile wakati nilikuwa naenda kusensibiliser wanani wazalendo wakina General Makanaki, General Rene na wengine, watu wanaona ile video wanasema Misare, courage courage. Yeye collègue mondial ananipatia $100, ananipatia $100, anasema honorable, bwana hii $100 tena alinipatia nayo, niko naongea na general Makanaki, iko naniomba gari iende kubeba renfort nani Kamanyola. Akasikia kisi niko na bwana courage $100 hii honorable, niko na $100 yangu hii, uangalie kama inaweza. Nikamwambia mkuu, niko naongea na wazalendo sasa hivi, unasaidia sana kwa ile $100 nipatia pale pale, nikaongeza ingine $100 desa, nikamwambia bwana General Makanaki, angalia kisu unaweza tafuta gari mbili pale isukume. E donc siko na lala, niko na promesse ya bunga kidogo, niko na donc ni kusema raia wa Uvira tushimameko malgré shida. Sisi hatupiganii mtu, sisi population ya Uvira, sisi population ya Fizi, sisi wazalendo, sisi jeshi kidogo wenyewe wako discipline, hatupiganii mtu. Sasa hivi tunapigania nchi.
Bwana Claude, Bwana Claude Misare,
Tukisema sasa tuangalie mtu, hakuna venye tutafanya.
Mbunge Claude Misare, ikiwa muda uturuhusu kuendelea, labda ujumbe mfupi kwa raia wa Uvira.
Ujumbe mfupi ni kusema raia tukamatane. Niliombaga raia wakati nilikuwa kwenye vacances parlementaire pale, kasema tukamatane, tusaidie wazalendo, tusaidie jeshi yetu wenyewe wako kumustari, angalau kidogo inaweza kuwa hata sigareti. Unakuta mzalendo kwa njia, unakuta jeshi mwenyewe kwa discipline, juu ya kumwencourager muuzie ile sigareti. Unaweza kuwa na saki ya bunga ilete, itasaidia. Unaweza kuwa na saki ya wala kidwere wala kigozi ya maragi ilete, itasaidia. Donc tuungane sasa hivi tupiganie nchi yetu. Nasema tusione mtu, tuone nation, tuone nchi yetu. Sisi Uvira tunaweza ingia kwenye historia ya Kongo kama grâce ya mtoto wa Uvira, grâce ya mtoto wa Fizi tuliokoa Kongo.
Merci.
Donc population ya Uvira ijue kama tuko pamoja.
Sana na hewa ambayo ilipitika kila mara, tulikuwa masasi ilitusumbua sana busiku yote. Mchana mnaweza shinda kwa afadhali kidogo, lakini busiku masasi zinapigwa mingi zaidi. Usiku wa leo kulipigwa masasi, tulikata tamaa, tufikiri labda ni adui anaingia, lakini ulipokucha ile ile usiku tukasikia askari mwingine yuko analalamika kwamba no, hapana, ni bamwizi bale, haiko madui wenyewe wanaingia. Lakini hivi mmekucha, tunaona sawa kahali kanakuwa shwari kidogo, kunakuwa activité. Alors tuko hapa Ukilalo, naona watu wanaanza kuwa wengi wengi, pamoja na circulation ya mabajaji na mamoto. Kwa hiyo kwa mchana wa leo tunaona kama ni afadhali kwanza kidogo, kufuatana na siku ambazo zilibakia hapa nyuma, zilisumbuka sana kufuatana na matatizo na shida za masasi zilipigwa sana, watu kukosa amani na kukata tamaa, labda hatujue tufanye nini, au watu waondoke waende tu, sababu tracasserie ilikuwa mingi na bakuiba busiku banaiba aroro mchana bya vile.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kuona kwamba mchana wa leo ni afadhali kwanza, tunaona watu wanazunguka zunguka na kasoko kanalema kwanza. Bo, tunahitaji serikali iendelee kutia ulinzi zaidi na msako kutafuta wale wote ambao wanaleta kukosesha watu amani usiku kama mchana, kupigapiga masasi kiolela mahala pote, na ndio yenyewe ilikosesha raia amani katika mji wa Uvira.
Mimi naitwa Mamone wa Kalimabenge hapa. Ya hojakosea kuniita mtoto mtakatifu. Bo, kwa gisi hali mimi naona tunakuwa na 6 jours tuko manyumba, watu hawatumike, bajaji hazitumike, mastasio zote hazitumike, yani kusalama tu mdogo yenyewe natuelekea hapa kwetu Kalimabenge. Surtout Uvira mzima kabisa, usalama uko mdogo sana, watu wanaingililiwa, watu wanaibiwa, kila kitu, manake tuko mwa insécurité sana. Ndio maana tunaomba kabisa serikali ya Kongo itusaidie, sio wote tuko binadamu. Tunajua kama wasoda wetu walikuwa hapa, walikuwa vizuri, mesa walianza endaenda watoke waende, njo ilikuwa tuma ma insécurité na kuwa mingi na bwizi na kuwa mingi. Na wengine tena wenyewe walitoka mcentrale, bale kuko wenyewe walitoka mcentrale, centrale na bakia wazi. Me hivi sasa tunakia jikutanisha, sio wote tuko humo, na nayo inaweza leta usalama mdogo juu wale wa mwizi wako hapa nao wako wanaingia manyumba, wanaanza bomola manyumba ya watu, wanaanza iba na pia insécurité yoyote. Ndio maana tulikuwa naomba serikali ya Kongo itusaidie sana, itusaidie vraiment hii usalama irudie hapa kwetu Uvira. Tunashukuru leo bajaji leo ndio inaanza tumika, tunashukuru leo ndio tunaona ka mouvement kadogo ndio kanaanza rudia Uvira, me mpaka hivi tu tungali msalama mdogo juu masasi ko nalia usiku.
Pia waendelea kusisitiza serikali kuendelea kuwalindia usalama wao ili kwa kuendelea kubaki imara ndani ya jiji la Uvira.
Mimi ni mwalimu na Mamba Mugabo Franco. Leo niko mquartier Nyamianda. Tunajua kama wakubwa wako na kama kwa wenye walikwenda leta iko na possibilité, serikali iko na mamlaka ya kutuma hata wengine waje wasaidie, inaweza kuwa mzuri zaidi. Wakati population anakuya kutaniwa sasa vile anabakia yeye pekee, anapaswa kuwa na boga, hata kuwa na boga tunaweza kusi serikali iangalie namna inaweza, puisque hapa tunaanza vivre ni crise humanitaire. Tuko na ushuhuda wa mama wamoya kubakiwa vya vile. Ingine yenye inaweza tusaidia, macouvre-feu inaweza tusaidia, hiyo tunaita perquisition domiciliaire inaweza tusaidia. Zile makazi yenye wana suspecte inaweza kuwa mzuri wakati wanapiga duria nyumba kwa nyumba, labda tunaweza fikia kupata zingine silaha zinazagaa ovyo zenye hazina mwelekeo, inaweza kutusaidia. Na ikiwa kunani kuunité zetu zenye ziko censées kutuprotéger ba, nao bagabule maentités bako wanajua ba fulani ndio biko fasi fulani, ba fulani ndio biko fasi fulani, ili inaweza saidia. Mimi kisha kuwa mchanganyiko haba haba, hatutajua ni nani mwenye ataleta usalama mdogo. Bo, unaona mtu anavaa jezi ya kiserikali ama ya kijeshi, hautajua ni nani. Na kwa leo avec mchanganyiko yenye tuko nayo, hautajua huyu ni wa unité gani, huyu alitokea wapi, na ile ilileta tatizo zaidi. Na mara kwa mara kuko benye tunaona modèle sa vile maiti zimoja mimi pekee niliona benye balipigwa masasi juu ya ile vya bwizi, unakuta na jezi ya kijeshi ngambo ya chini, juu ni kiraia, miguu ni mapapa, aiza ukute ni mayeboyebo, hautayua ni mtu gani. Tuko tunashakia iski haitakuwa ba prisonniers benye walikuwa mule, benye walikuwa soit basoda na vikabidi mwa ile hali sauf kipe bakamate masiraha, inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu hatutajua mwizi wa kweli anatokea wapi. Ndiyo kabisa, tunapashwa tuthibitishe ile, kwa sababu tangu siku ya tano ya juma jana na hii siku ya tano ya jana tumeeneza wiki, masasi ni kila siku mquartier Nyamianda, na ukiangalia vizuri ni karibuni avenue tatu kuine njo kunalia masasi kila wakati, na ile hali ilileta woga. Tulijiuliza, je, ennemi amekuwa Uvira? Masasi inalia ya kila aina. Hatari sasa ni usiku, masasi inaanza 21h, bamwezi wanaanza opérer 21h, inakuya fika hata 1h, 2h, njo mnasikia kamuda kadogo, mkilamka asubuhi tena ile hali inarudia, na ile ilitisha sana na kuleta woga mu watu. Bo, hali ikaendelea hivi kwa sababu tangu tuliamka usubuhi, nyuma ya ile milio ya masasi tulisikia ma 1h, ma 2h du matin. Kwa hali kwenye tunakuwa kwa leo, kama tunaweza lala hivi siku mbili hivi, Maactivités zinaweza reprendre normalement kama gisi mliona bamoya balishaanza hapa, kwa sababu biko bizito. Nani wa boutique mwenye ataenda fungua na masasi iko nalia? Nani wa shule mwenye ataenda ku masomo na masasi iko nalia? Hakuna activité yote yenye naweza fanyika ile wakati ile maactivité iko na ya masasi nalia lia kila wakati, lakini tuna féliciter basoda benye biko na intervenir kuya kusaidia batu. Bien sûr ko benye baliibiwa na unakuta ko manyumba zimwa balisovea zikuibiwa, ile ni féliciter vraiment force yenye iko na intervenir, banafika banasauver situation zimoya za batu. Vile vile na maire adjoint mwenye alionekana na wakia na iko anapatia tena population moyo, kama inaweza endelea vile, aba benye biko mu intervention bapate ingine maunités na kwe kunakuwa ma unité presque partout ma quartier zote, kukwesa vile unité ya nani ya brigade mkila quartier, binaweza saidia kupunguza na usalama inaweza rudia na watu wanaweza kuwa wanalala salama. Naweza ikafariji mzazi, ikafariji mwalimu ile wakati tunaona ka ukimya ikio, lakini tuko tunalala hatujue kama tutaamuka. Unaenda kuta psikolojia ya mwalimu nayo haiko fasi moja kama vile ya mwanafunzi vile vile na ya mzazi. Siwazie mzazi mwenye anaweza kubali kusema tatuma mtoto shuleni kipindi masasi ilishinde nalia, busiku nalala iko nalia. Siwazie kama mnaona wengine wote wanaogopa wenye maboutique kufungua. Je, mzazi hata kamata wake mtoto amtume shuleni? Haitawezekana.